Naam, nimeweza kusogezea sehemu tano unazotakiwa kumpapasa mwenza wako kwa kutumia ulimi mpini ukiwa ndani ya kinu. Ni hizi hapa hizi sehemu. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna sehemu tano ambazo muhogo au mpini unapokuwa ndani ya kinu unatakiwa uweze kutumia ulimi wako kuweza kupapasa katika hizo sehemu, kwa sababu ni sehemu ambazo zinaleta hisia na pia ulimi unaleta hisia kali zaidi au msisimko zaidi. Kwa hiyo kama utatumia mbinu ya kutumia ulimi kuweza kunyonya hizi sehemu, ni kwamba mwenza wako atasisimka zaidi kutokana na jinsi ambavyo hizi sehemu zina hisia na pia ulimi kwa kawaida unaleta msisimko zaidi. Kwa hiyo kama muhogo au mpini unapokuwa katika kinu, basi ni muhimu sana kujua kwamba unaweza kutumia ulimi wako kuweza kunyonya au kupapasa katika hizi sehemu kwa kutumia ulimi wako. Hali hiyo utamfanya mwenza wako aweze kusisimka zaidi. Sehemu ya kwanza, masikio. Hakikisha unatumia ulimi wako kupapasa masikio. Hii ni sehemu mojawapo kubwa sana ambayo huwa inawafanya watu kusisimka zaidi. Na pia sehemu ya pili, chuchu. Hakikisha unatumia ulimi kuzipapasa chuchu za mwanamke au mwanaume. Hii ni mbia, yani ni ulimi utamfanya mwanamke au mwanaume aweze kusisimka zaidi kutokana na kupapasa chuchu. Na pia sehemu nyingine, uti wa mgongo. Uti wa mgongo pia ni mojawapo ya sehemu ambayo ni muhimu sana kuitambua kwamba hii ni sehemu pia ambayo inaleta hisia zaidi kwa kutumia ulimi. Kwa hiyo kama mhogo upo ndani ya kitumbua alafu ukawa unatumia ulimi wako kuweza kupapasa katika mgongo wa mwanamke au mwanaume, ni kwamba utamfanya mtu aweze kusisimka zaidi. Na pia sehemu nyingine, kitovu. Hakikisha unatumia ulimi kupapasa kitovu, haijalishi mwanaume haijalishi mwanamke, hii itafanya kila mmoja aweze kusisimka zaidi kwa sababu ya ulimi una asili ya kuleta hisia zaidi. Na pia sehemu nyingine, shingo. Hakikisha unatumia ulimi wako kupapasa shingo kwa ufundi muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua. Hii itamfanya mwanamke au mwanaume kuweza kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuifahamu kwamba kama utakuwa unafanya hivi utafanya mwenza wako aweze kusisimka zaidi, na hali hiyo mapenzi yatakuwa moto moto au shanta shanta, kwa sababu unakuwa unatumia ulimi kuweza kumbustisha mtu katika hizo sehemu, kwa sababu hizi sehemu zinaleta hisia. Kwa hiyo unapotumia ulimi kuweza kuzipapasa ni kwamba unambustisha zaidi mwanamume au mwanamke kuweza kusisimka zaidi. Sababu ya kutumia ulimi mpini unapokuwa ndani ya kinu ni kwamba hizi sehemu kwa asilimia 99 kila jinsia ndio huwa sehemu zenye hisia kali zaidi. Hivyo ukitumia ulimi kuzipapasa lazima mtu asisimke zaidi kutokana na ulimi unapoteleza, ila usisahau kupeana denda. Huu ndio ugonjwa wangu mimi Isaac Kanyankole. Kwa hiyo hakikisha unatumia pia hata denda ili uweze kumfurahisha mwenza wako. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama upo nchi Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe ambaye upo katika ndoa au kwa wewe ambaye upo katika mahusiano. Hakikisha unanifollow.